God is good and all the time. Nisalimieni kwa hayo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Watu wangu mpo? Happy New Year. Happy New Year. Asanteni sana. Nilikutana na officer in charge nikamuomba anikubalie nifike hapa tukuwe na sherehe ya mwaka mpya, kwa sababu nimekuwa rais alinipatia ruhusa kutoka tariki 20 nikuje nyumbani nipumzike kidogo, nikipata nafasi ya kuongea na majirani, mashemeji, marafiki zangu na watu ya nyumbani. Na nilikuwa pale nyumbani nimekutana na wamama wamekuja hapo Christmas, tumekula pamoja. Tariki 24 wakakuja watu wengi karibu 5,000. Hapo baadaye nikakuwa na watoto wakakuja hapo tukacheza. Alafu tariki 27 nikaita vijana karibu 8,000. Sasa nikaambia officer in charge, hii watu wangu wa King'ong'o wanaweza kubaliwa kuja hapa nyumbani wakula? Akaniambia haiwezekani. Akaniambia nyinyi kutoka hapa lazima kuwe na production order. Sasa nikaona it is easier for me to come. Sasa nimwambia mkuje, akakuwa ngumu, akakuwa akaifanya very difficult. Ikasemekana nyinyi kutoka hapa ni process. Si ndio? So mimi nikamwambia tariki 1 akinikubalia nikuje hapa tukue na service ambayo imeongozwa na mke wangu Pastor Dorcas, na pia nimeandaa chakula ya mchana tukule pamoja. Si mngetaka tukule pamoja? Tumepika vizuri, tumepika chapati, tumepika kuku, tumepika nyama, tumepika pilau. Unajua siku nyingine nilisema sisi wa Afrika hasa wa eneo hili tukikaa kuongea tunaongeaga tukikula, si ndio? Na sherehe ya kukula ni kitu imekubalika katika jamii yetu. So nilikuwa nimesema kabla rais hajachaguliwa, akichaguliwa tutaketi pale kwake kuongea tukikula vizuri. Hao watu ya magazeti wakanikemea wakifikiria ati hiyo ni kitu baya watu kukula. Lakini ni kwa sababu wengine wale watu ya social media na watu ya hawaelewi. It is our tradition for people to eat as they speak, si ndio? So lazima tumekuja hapa kuzungumza tukikula pamoja kwa sababu ni wakati ya Christmas, si ndio? Pia sikukuja mkono mtupu kwa sababu officer in charge nilieleza zile shida siko hapa, na mimi nikaona nikija siwezi kuja mkono mtupu, lazima pia nijaribu kurekebisha maisha yenu kidogo, ifae kidogo, kwa sababu vile nyinyi mnaishi hapa, mimi naelewa kidogo. Mimi naelewa kidogo hii maneno ya kufungiwa, kushikwa, hiyo mimi naelewa. Sio unajua? Unajua siku tulikuwa tunatafuta uongozi, walinihangaisha mimi sana kwa sababu ya kumuunga Rais William Ruto mkono. Sio unajua? Na hiyo maneno Pastor Dorcas unasema ya kuwekelewa inakuweko, it is not. Iko wale wamefanya makosa na iko ya kuwekelewa. That is true. Sasa mimi walikuwa wananitisha, wewe usipoachana na William Ruto tutakufunga, tutakutafutia makosa mpaka uende jela, si ndio? Walikuwa wananishika Friday, wanawachilia mimi Monday. Lakini mimi nakaa ngumu. Mimi nakaa ngumu kama hiyo watu ya maximum. Si nyinyi naona mimi nakaa ngumu. Sasa mimi nikaambia hao, sisi hatuwezi tishwa. Mwanaume anakufa safari ngapi? Na hii jela ni ya wanaume na wanawake. Ni ya kuingia na kufanya nini? Kwa hivyo si ati maisha yenu imefika mwisho. No, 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 it's just a process, a journey. Na maisha ya kijana kwanza, mtoto ya kijana, maisha ma mwana wa kahĩĩ mwambato kuma rĩrĩa agaciarwo nginya rĩrĩa agakua. Katiguo ũguo mwĩhe hinya, nĩ mwĩhe hinya, mujipatie nguvu. The fact that you are here does not mean that you have been condemned to nothing, to death. This is just a challenge in life. And I want you to be positive about it. Vile pastor amehubiri, mkuwe na imani. Wale ambao walifungwa na wamefanya makosa wabadilike, si ndio? Wale ambao waliwekelewa, Mungu asaidie apili zao ziende through, waende nyumbani. Si Ndio? Wale ambaye walifanya makosa, you re-examine yourself, you become a better person. Si ndio? Kwa sababu pia kuna wale wamekosa, wacha tukubaliane. Si ndio? Hata nyinyi mnajua. Kuna wale pia kwa roho wanajua, hata kama wanasema ni kuwekelewa, kwa roho wanajua hapa walipotea hapa na pale. Lakini hii pahali ni ya kurekebishwa. So mimi hao watu, mtu alikuwa anaitwa Kinoti. He was a very notorious man. Na sisi tulimsamehe. Akanimwagia makesi chungu nzima. Akasema mimi nilikuwa na pesa yangu. Akasema pesa yangu 12.4 billion nimeiba. Akiulizwa ameiba kwa nani? Hakuna mlalamishi. Nani aliona akiiba? Hakuna. Kuna benki mtu alivuja? Hakuna benki imevunjwa. Kuna mtu alipatikana na pastora? Hii mtu hakuna. Lakini ni mwizi. Wanasema hii mtu wewe funga yeye tu kwanza. Atatolewa na apilo huko mbele. Sasa wanasukuma magistrate, wanamwekelea bunduki kwa kichwa. Ati ndio anifunge mwaka 50. Unasikia? Sasa magistrate aliona hii kesi hakuna, akaweka siku ya kusikizwa ni baada ya uchaguzi. Mpigie makofi. Na wale watu ya DPP na DCI, kwa sababu walijua pia ni kuwekelewa, hata hao wakasema isikizwe baada ya nini? Ya uchaguzi. Sasa tukazungukana na hii watu. Sasa kampeni ikifanywa hapa Nyeri, huyu mzee ya kitendawili akakuja hapa Nyeri. Si mnajua ile mzee ya kulala? Mnamfahamu? Alikuwa ameambiwa ati amepanda mlima akakuja hapa Nyeri. Sasa akiwa juu ya gari akasema, huyu Rigathi huyu tukichukua tutafunga. Atafunga jela akufie huko. Unasikia? Sasa watu wakasema bwana, huyo ni mtoto wetu. Huyo Rigathi ni mtoto wetu, msifunge, hatuwezi kubali, ndio tunataka. Sasa mjumbe mmoja anaitwa Kanini Kega, rafiki yangu, akasema huyu Rigathi mnapenda, kama mnapenda ni sawa, tukichukua tutamfunga hapa King'ong'o ndio mkuwe mkimletea uji. Sasa vile walisema nitafungwa hapa, ndio nimekuja kuonana na nyinyi. Kwa sababu sasa kama walichukua serikali, si wangeniwekelea wanifunge? Si hata tungekuja kutembelewa pamoja. Sasa nikaona mimi vile niko nje, wacha nikuje nitembee. Mnataka nikuje nikiwa kutembea hapa? I want to encourage you. I want to encourage you. President William Ruto and his government wameweka mikakati kabambe ya marekebisho katika our facilities. Tukuje hapa tubadilike, mambo ya ukulima, mambo ya manufacturing, mambo ya kutengeneza magari, mambo ya furniture, mambo ya courses, ya kwamba ukitoka hapa uende uanze maisha upya ukiwa na kosi yako. Na mimi nataka muweke bidii. Mtaweka bidii? Nataka muweke bidii. Na vile PS amesema tutasaidiana. For.